Ya nywele na urembo imekuwa biashara kubwa nchini Kenya kwa miaka mingi. Maduka ya saluni yakifunguliwa kila uchao na kukuza vipaji pamoja na kuinua familia. Kwa wanaofanya kazi ya ususi, hii ni biashara ambayo kwa sana inategemea ubunifu na uwezo wa kufanya kazi kwa kasi, ikizingatiwa kwamba ili kuwavutia wateja lazima kazi yako iwe ya kupendeza.
Ile iko hii kazi yetu sana sana tunafanya kicommission. Kwa hivyo ukiwa na mtu kama ni vile tu una attend customers na vile kazi yako ni mzuri, ndio wewe unajiadvertise, na kama kazi yako ni mzuri hautakosa kazi.
Kwa miaka 19 mama huyu amekuwa akifanya biashara ya saluni. Duka hili likitoa sio tu pato lake la kila siku, mbali pia ajira kwa wasusi wengine ambao wanaendelea kujifunza kazi ya ususi.
Sasa niko na wasichana wanne hivi. Wengine hawajajua kazi kabisa, naendelea tu na kuwasaidia ndio wajue. Wale niko nao naweza kusema wanaweza kufanya kikamilifu ni wawili. Saa zingine kazi inaenda chini kabisa, saa zingine kunakuwa tu kazi. Ni vile tu Mungu ameamua kwa siku, tunabarikiwa tu.
Biashara ndogo hutegemea sana akiba inayowekezwa kwenye vikundi, kwa sababu kwa sana mapato yao ni ya kila siku, na wakati mwingine haswa mwisho wa mwezi mapato yanakuwa chini kwa kuwa mapato yao yanachangiwa pakubwa na mapato ya wateja wao.
Kazi ya mapato ya kila siku lazima ujisaidie kwanza kuingia vikundi, ndio unaweza kukusanya pesa, ndio inaweza kukusaidia.
Afadhali ya kila siku, juu saa zingine hata unafanya kazi 3000 per day commission, na per month unaweza ambiwa mwenye kazi anaweza kuambia atakuwa anakulipa 10,000, na unapata hiyo 10,000 unaweza pata na one week ama siku tu tatu unapata hiyo 10,000.
Kupanda kwa gharama ya maisha kumepelekea wafanyabiashara hawa kuongeza bei ya huduma zao ili kuhakikisha wanaendelea kupata faida hata wakati mgumu wa kiuchumi.
Bidhaa zimekuwa expensive vile tulikuwa tunanunua, zimekuwa bei kali. Sasa inabidi tupandishe pia sisi ndio tupate at least tusiuze hasara kuliko kitambo. Kitambo tulikuwa tunauziwa cheap cheap, siku hizi ni expensive.
Biashara ya saluni nchini Kenya inastawi kwa sasa na kuna nafasi za wahusika wengi zaidi kila siku. Ni tasnia ya faida kubwa kwani kulingana na kiwango cha operesheni na mahali duka linapatikana, kiwango cha faida yake ni kati ya asilimia 15 na 40. Faith Ndeto, Undugu Biashara.